Mheshimiwa Mwenje, Bishop Masinde pamoja na gavana wetu Sakaja na jamii yako na wote wale mmekuja, na wasalimu hamjambo. Mrembe wosi. Asanti, yangu itakuwa machache. Vile mmesikia, naitwa Mheshimiwa Aladwa nikiwa mbunge wa Makadara. Tumeomba nafasi sababu ya kurudi Nairobi kwa shughuli zingine, na tumeshukuru Mama Elsie kutupa hiyo nafasi ya kupewa tuseme jambo zetu. Kwanza Bishop ulisahau, niko na mabishop wangu wa Nairobi wawili, nilisahau kuwataja Bishop Deda na Bishop ambaye nimekuja naye Bishop Anusu wa Shuawei, hao tumekuja nao from Nairobi na washukuru sana. Yangu itakuwa ni machache. Kwanza ni furaha yangu kusema Mama Emily ambaye leo tunamkumbuka ni mama, nimeona historia yake, ni mama shujaa, na nafurahi kusema kwamba na shikana na familia ya Sakaja ili kumkumbuka na kumuenzi na kumshukuru kutuletea kijana mzuri ambaye sasa ndio governor wa jimbo la Nairobi, Mheshimiwa Sakaja. Mimi nilisema wiki 3 zilizopita ya kwamba Sakaja hakuapply kuzaliwa kabila fulani, na Nairobi gavana hawezi kuwa kabila fulani ama lazima kuwe kabila fulani. Gavana anaweza kuwa kabila yote. Mimi ni Mluya, nilikuwa meya. Sakaja pia hivyo hivyo ni gavana. Kwa hivyo hakuna shortcut na Sakaja kuna regret. Tusonge mbele. Wewe ndio governor, sisi tutakusupport mpaka umalize kipindi yako. Ukitaka tena omba, tutakuchagua. Kwani kuna makosa? Hakuna. Tuko na speaker wa Nairobi, Bwana Ken, majority leader, Mheshimiwa Ematok ODM ambaye mimi ni mwenyekiti, our party leader amepea direction to support Sakaja. So hatuna budi ya kusema leo ati Sakaja lazima awe kabila fulani ndio akuwe governor. Alichaguliwa mchana, aliapishwa mchana na akatangazwa mchana, na yeye ndio governor. Kwa hivyo leo tunapokumbuka Mama Emily, tujua kwamba Mama Emily na Mzee Sakaja walizaa governor. Mimi natoka jimbo la Vihiga, nina mama yangu alikufa anaitwa Mary, na Mzee Jason walizaa meya. Na mimi sikutishika huko City Hall, nilisimama kidete mpaka nikamaliza. So Sakaja tutakusupport, na wale wakutaki we songa mbele. Sisi tutakuunga mkono kama chama cha ODM kuona kwamba mambo yako umepanga imeenda vile iko. Na mtu asifikirie ati utakuja kufanya maandamano Nairobi utoe Sakaja. Ukipanga maandamano pia sitapanga maandamano. Na Sakaja ni Mluya, atabaki kwa Mluya. Na mimi ni Mluya na Elder. Naona Elder Shimoli ako hapa. Elder Mkabwa ako pale. Shimoli simama. Wala Luya wako Nairobi wasimame. Nani simama? Naona nalo wa county secretary ni Mluya ako hapa. Wacheni mchezo bwana. Waluya tuheshimiwe. Huyu ni governor alichaguliwa. Tuko na DPP ni Mluya yuko pale. Cheza na sisi uone. So mimi nataka kusema kwa heshima hiyo lazima Sakaja apewe heshima kama governor. Si kuambia utashikwa, utafanywa hivi, si utafanywa hivyo. Sakaja hajakosea mtu na jaiba, atamaliza kipindi yake. Na kama mimi nasema kama Mluya, nasema Sakaja tutamsupport mpaka amalize kipindi yake. Na ule natamani kiti yake, shauri yake. Sababu kuna vumbi itakuja huko mbele hata siku kingine. Ile mimi sisemi. So mimi nimemaliza nikisema asante Mama Elsie na kuombea unapopanga kuwa governor wa Kakamega. Mimi pia napanga kuwa jirani yako hapa Vihiga. So nikiwa governor Vihiga na wewe Kakamega, mambo kuisha. Asanteni.